Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba wiki yako ilikuwa ni ya baraka. Hiyo jana ukaweza na kufika katika ibada na ukaweza kubarikiwa. Hivyo basi, kwa asubuhi ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza na kutubariki na siku mpya kwetu, akaweza na kutubariki na wiki mpya kwetu, ambapo inafaa tu kumshukuru. Na pia ameweza na kutubariki na mtumishi wake ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Ndiye tutakuwa pamoja naye hii wiki yote akitufundisha neno la Mwenyezi Mungu, kutuinua kiroho, kuendelea na kutuongezea matumaini wakati ambapo tunaishi katika uso wa dunia kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka nyingi kwetu na pia wewe utakuwa ni wa baraka kwetu. Kwa asubuhi ya leo, karibu sana ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja. Kipindi ni Manyunyu ya Baraka.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Undugu TV. Ni siku njema ambayo Mungu ameiandaa kwetu. Ni siku ya furaha kwetu. Karibu ili tukapate kusemezana neno la Bwana tukaloenda kusikia katika kitabu cha waraka wa Yakobo, sura ni hiyo ya kwanza, mstari wa 12 kufika mstari huo wa 13. Neno la Mungu linasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukumbaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyoiandaa wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme, nimejaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Wacha tukapate kuomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante ni kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu umeiandaa kwetu. Ni siku ambayo ni ya kipekee kwetu na tunashukuru jina lako. Hivyo basi twajinyenyekesha mbele zako tukiuziungama dhambi zetu ili Mungu ukapate kutusamehe, ukapate Mungu kusemezana pamoja nasi kupitia kwa neno lako takatifu siku ya leo. Ndaa mioyo yetu ili tukapokee kutoka kwako. Roho wako Mtakatifu akatufunza yaliyo mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu tumeenda kulisoma katika kitabu hicho cha Yakobo. Ni waraka ambao Yakobo alipata kuandika ni kwa ajili ya watumishi na wateule wake Mungu. Hivyo siku ya leo ingependa ili tusemezane kuhusu ukakamavu wa Mkristo. Neno hili ni neno ambalo ni muhimu sana. Kuwa Mkristo mkakamavu ni neno ambalo linatutia nguvu, kwa sababu tusipokuwa wakakamavu katika Ukristo wetu, Ibilisi anachukua nafasi ili apate kutuharibia maisha yetu. Hivyo basi neno la Mungu linatuhimiza kuwa wakakamavu, kwa sababu kama tutakuwa wakakamavu, neno la Mungu litakuza maisha yetu. Tutakuwa watu wa kutumainiwa na watu ambao Mungu anawahitaji katika kazi yake. Hivyo basi Yakobo anasema heri mtu astahimilie majaribu. Heri mtu ambaye anastahimili majaribu. Kwa sababu gani? Akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Akiisha kukumbaliwa na Bwana, kunao taji ya uzima ambao Mungu ameandaa kwa yule Mkristo ambaye amestahimili na ambaye amekuwa mkakamavu mbele za Bwana. Mkristo mwenye kustahimili majaribu, tunaambiwa ya kwamba kuna tunzo, kwa sababu majaribu hayana budi kutokea. Majaribu hayana budi kukukujia wewe unaoitanishwa na Kristo. Hivyo basi neno la Mungu linasema kama tutakuwa wastahimili, Majaribu hayana budi kuja, na kama tutastahimili, Biblia imesema ya kwamba heri wewe unayestahimili majaribu. Kwa sababu gani? Kunao tunzo. Kama mchezaji anapocheza na anaambiwa ya kwamba kuna tuzo, anatia bidii sana ili afikie ile tuzo. Na Biblia inasema ya kwamba kunao tuzo kwa wewe unayestahimili majaribu, kwa sababu kuna tuzo ambayo Mungu amekuwekea. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, heri wewe unayestahimili majaribu. Heri wewe unaokaa katika maisha yale hata kama ni magumu, kuyastahimili hayo maisha magumu, kwa sababu ukiisha kukubaliwa na Mungu utapewa tuzo. Na hiyo tuzo, Biblia inasema ya kwamba hiyo tuzo ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari huo wa 12b yake inasema Bwana aliyoiandaa wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandaliwa tunzo, tumeandaliwa makao kwa wale wanastahimili majaribu, na kwa sababu hiyo Bwana atawapa wale wanaompenda na wale yeye mwenyewe anawapenda, ataweka tuzo kwa wao. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu linatuhitaji ili tukapate kuwa wakakamavu, Wakristo wakakamavu wanaostahimili majaribu, kwa sababu hayana budi kutukujia majaribu, hayana budi kutuweka mahali hata watu wengine waulize yuko wapi Mungu wako. Lakini kama utastahimili, heri wewe unayestahimili majaribu kuliko yule anayeangushwa na majaribu. Stahimili majaribu, kaa karibu na Bwana ili Mungu akuonyeshe njia. Hata majaribu yanapokukujia, Mungu akuonyeshe njia ya kuepuka majaribu haya, kwa sababu yanapotukujia kama wapendwa, kunao tuzo Bwana ameiandaa kwetu, kunao tuzo Mungu ameiandaa ambayo ni taji ya uzima. Mungu ameiandaa kwetu, ameiandaa kama watumishi wake. Stahimili majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Stahimili mambo yanayokujia, mambo ya dunia hii, mambo ya kifamilia. Wakati huu Ibilisi hataki familia ambazo zimesimama, na ni juhudi yetu ili tujitie nguvu na tuseme ya kwamba majaribu kama hayana budi kukutujia, inabidi tukae katika hali ya kustahimili, kwa sababu kunao tunzo, taji ya milele kwa wale wanaopenda Bwana na wanaostahimili. Hivyo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, kaa katika hali ya kustahimili. Sitakwambia ya kwamba hautapatwa na matatizo, hautapatwa na changamoto za maisha. Ziko kwa wale wanaopenda Kristo, ziko kwa wale ambao wanaitanishwa na Kristo. Ina maana ustahimili, kwa sababu kunao kibali kwa wale wanaostahimili. Majaribu yanapotokea, kaa katika hali ya kukaa kama Mkristo wa kweli. Usiyumbayumbe imani yako, usiipotoshe. Kaa karibu na Bwana ili akuonyeshe njia ya kustahimili maisha na mambo magumu katika dunia. Sababu gani? Unapokaa karibu na Bwana, unapokaa katika hali ile ya kustahimili majaribu, utatokezewa na mambo tofauti, mambo ambayo ni magumu katika maisha haya. Hivyo basi, mpendwa, stahimili majaribu kwa sababu hayana budi kukuja. Stahimili changamoto za familia. Familia nyingi zimeelekea kuharibika, familia nyingi kuchao mambo yanaenda mrama. Stahimili majaribu, sababu hayana budi kuja kwa yule Mkristo ambaye anaitanishwa na Kristo. Hayana budi kuja kwa wale wanaoitanishwa na Mungu, na hivyo basi Bwana atakuwa karibu naye. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana aliyoiandaa wampendao, aliyoahidia wale wampendao. Bwana amekuahidi tunzo, hivyo heri wewe unayestahimili. Biblia imesema heri, na ni vizuri tustahimili majaribu, maana hayana budi kuja. Bwana abariki neno lake. Amen. Cheni tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante.
Ni kwa ajili ya sauti yako ambao Bwana imepita, ni kwa ajili yetu. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kunena nasi kupitia kwa neno lako takatifu. Hivyo mpendwa, Baba wetu wa mbinguni, bariki mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, na wacha neno hili likawe na manufaa katika maisha yetu na hata katika maisha, Mungu wetu wa mbinguni, ya Ukristo ambao tuko nao na tunategemewa na wengi. Neno lako Bwana likuze maisha yetu na tukawa Wakristo wakakamavu katika maisha haya. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Ukakamavu wa Mkristo. Kweli kabisa tumeweza na kufundishwa na tukajua ya kwamba yule Mkristo ambaye amesimama imara, yule ambaye ni mkakamavu kabisa, yule ambaye hata mambo yawe namna gani, mambo yakiwa mazuri, mambo yakiwa yameenda vingine, sio kama vile ambavyo alikuwa anatarajia, yaani anaendelea tu na kusimama imara. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kwa yale majaribu. Mkristo yule ambaye anajua kustahimili majaribu. Tukaweza kujua ya kwamba kama tutaweza na kustahimili, kama tutaweza na kuvumilia hayo yote, baadaye tutakuja kuibuka tukiwa washindi. Ndo maana kuna haja ya kustahimili na kusimama imara. Na pia kingine kikubwa tukaweza na kujua ya kwamba kuna tunzo. Yaani unaona ni kama vile ambavyo wachezaji wanaingia katika uwanja wakaweza na kushindana. Yule ambaye ameweza na kushinda kuna tuzo. Hivyo ndio inaendelea hata na kwetu sisi wa Kristo. Wakati ambapo tumeweza na kustahimili kuna tuzo. Mwenyezi Mungu ataweza na kututunza. Hivyo basi unafaa na kusimama imara ili ukaweze na kuangalia na ujue ya kwamba hautaweza na kukosa lile tuzo ni kwa sababu ya kukosa kuvumilia ama kukosa kustahimili yale majaribu. Na pia tukajua ya kwamba tunafaa na kuendelea kumpenda Mungu, maana yeye akiona kazi yetu anafurahia. Ni yeye tu huwa anatuongezea nguvu ya kustahimili yale majaribu ili tukaweza na kutuzwa mwishoni. Tutaweza na kupokea taji na tutaweza na kufurahia, maana tumeweza na kutuzwa kutokana na ile kazi ambayo tuliweza na kuifanya tukiwa katika uso wa dunia. Cha kukuuliza tu ni ili ukaweze na kusimama imara, ili ukaweze na kustahimili majaribu, ukaweze na kusimama na kukaa ukiwa mkakamavu, ili ukaweze na kupata tuzo baadaye. Ukiipokea ninajua ya kwamba utaweza na kufurahia. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akutangulie katika kila hali. Bye bye.